Na wasalimu Jacaranda, hamjambo?
Hatujambo.
Mimi kwa majina yangu kila mtu ananijua na naweza rudia tu majina kwa pengine kuna wale wageni ambao huwa wananifuatilia kwa saa hii. Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027 Kholera Ward MCA. Nataka niseme ya kwamba kwanza nataka nishukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kutoa makucha yake jana. Watu wa UDA walikuwa wanafikiria pale Kamukunji Raila ataenda kujiongelesha. But nataka nishukuru wananchi kwa kutokea. Kama Nuru Okanga, mimi nilikuwa Western na nikapata simu immediately, baba ako na mkutano Kamukunji, na nikaona nikitumia gari nitachelewa, na nikachukua ndege pale Kakamega, nikalandi haraka haraka airport, nichukue baba Raila Amolo Odinga, the people president, nimpeleke Kamukunji aongee ile ataongea, na aliongea mzuri. Na mimi nataka niambie watu wa UDA, wale ambao wanafikiria Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameisha, ati sijui alikuwa anafikiria nini, nataka niwaambie ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hii Kenya ataisha kama Mungu amemchukua. Raila hawezi isha kisiasa, hiyo tukubaliane. Na mimi nataka niambie Rigathi Gachagua na Mr. Kipchirchir Ruto, Mr. Kipchirchir, Mr. Kipchirchir Arap Mashamba, nataka niambie Ruto, Baba Raila Amolo Odinga hakutambui na pia mimi sikutambui. Baba hakutambui na mimi sikutambui, na sio mimi peke yangu, ni Wakenya milioni 8 wale walipigia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hawakutambui, na hakuna siku tutakutambua. President wa Kenya ni Raila Amolo Odinga. Deputy President ni Martha Wangari Karua. Prime Minister Stephen Kalonzo Musyoka. Minister of Finance Wycliffe Ambetsa Oparanya. Wewe ukiwa na chuki kuja unishike. Ukinishika nitatoka. Bora usinidunge shindano ya kuniua. Na kama Raila Amolo Odinga alishikwa, alishikwa akiwa kijana. Na pia mimi ni kijana. Na lazima tupambane na Ruto. Na mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, niachie Riggy G. Tafadhali mimi nakuomba. Mimi ndio najua discipline ya Riggy G. Niachie tu huyu mtu sura mbaya. Dorcas aliona wanaume wameisha ama alifikiria nini? Ama alifuata pesa? Pesa ya wizi. Mimi nataka niambie hii government ya William Ruto yenye haiendi mahali, sisi tuko na wewe mundu kwa mundu, bamba kwa bamba, hatukuachi. Na Raila Amolo Odinga, enda ukae chini upange zile vitu hatununui. Ukijua tu ile kampuni na pia na Ruto, tuletee tarehe 8 hapa, hatununui. Hata hiyo mbolea itakuja kuharibu mashamba yetu, hatununui. Apeleke huko Rift Valley. Nataka niambie Ruto, ulisema ya kwamba unataka GMO ikuje Kenya. Juzi umesema ati wanakusukuma utoe chakula nje, na hapa Kenya tuko na watu wa kulima. Kwana huko unajua Kenya tuko na wakulima, ndio ulikuwa unaitisha GMO? Ama kuna Wakalenjin umeweka kule Europe wanalima huko? Bwana Ruto, wacha sarakasi tafadhali, wacha hii porojo. Na mimi kama Okanga, Ruto wewe, Ruto wewe, Ruto nakuonyanga kila siku, nakuonya kila siku, na ni kama unipatangi.
Haunisikii na unipati na unitambui na utanitambua. Nataka nimalizie nikiambia huyu mtu koti kubwa, chief. Hata siku hizi chief wako na adabu kualiko Riggy G. Jana unasema ati niachie tu huyu mzee, ati huyu mzee anataka porojo porojo handshake. Nani amekwambia Raila anataka handshake? Kama mimi Nuru Okanga sina kitu yoyote na sitaki handshake, na Raila Amolo Odinga ni wale watu wako top 10 millionaire. Handshake ni ya nini? Wewe na Raila nani alikuwa kwanza kusema kutengeneza ofisi Ruto? Si wewe ndio ulianza kubabaika kuunda ofisi? Umeona hiyo ofisi Raila Amolo Odinga imegonga mwamba, umeanza wasiwasi. Na mimi nataka niambie watu wa Central, na ndio niliwaambia nyinyi hamko kwa serikali, hata kama Sabina Chege umekatalia huko, chunga sana Ruto asikutumie vibaya. Nataka niambie watu wa Central, Ruto anakujanga kwenu Sunday peke yake, anakuja kuwashukuru tu na maombi, juu huko ndio pastor wakoro amejua kina Kanyari.
Hata yeye ni mkora president.
Huko ndio mapasta wa Kikuyu wote, mapasta ni wakora wote, kutoa tu Ng'ang'a peke yake. Ng'ang'a alitoka chini, ni hasole kama mimi, lakini watu wengine hati wakina Kanyari wezi. Na ndio Ruto anakuja huko kupiga tu asante, lakini maendeleo anapeleka kwingine. Nyinyi ni wangwana, kaeni tu na uungwana. Na Ruto na Gachagua si Mkikuyu, ni Mkale, ni Mkale. Chukua sura ya Gachagua na Moi, huwezi uliza huyu mtoto wa nani, anakaa kama Moi exactly. Sisi tunajua na hizo picha ziko. Hata kama wewe ni deputy president, kuja unishike twende DNA. Thank you very much.
Na kongamano pale Kamukunji. Sisi kama wafuasi wa UDA, wafuasi wa serikali, matarajio yetu yalikuwa makubwa sana, na tulikuwa tunatarajia bombshell ambao tulikuwa tumeambiwa kwamba tutasikiza bombshell kutoka Kamukunji. Tukakuwa kwa makini sana, we want to hear what bombshell is all about. Kwa kumsikiza kwa makini Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi wa Azimio, yale mambo ambayo kiongozi wa Azimio amekuwa akitaja yalikuwa ndio mambo that the obvious. Hakuna jambo geni ambao lilikuwa geni ambao tulisikiza kutoka hiyo jana. Na jambo la kushangaza zaidi ambalo lilinifurahisha mahali penye nilikuwa nimekaa, ambayo ilitoka katika mdomo wake Raila Amolo Odinga. Raila alisema kwamba yeye hamtambui William Samoei Ruto. Hatambui mtu yeyote ambaye ako kwa ofisi ya serikali. Hata leo hii nasikiza wafuasi wake hapa wanakuambia kwamba hawamtambui.
Ona.
Oya, wacha amalize kuongea.
Basi kamera.
Wacheni aongee, wacheni aongee.
Now,
Kama hiyo ni mtindo tumejua kuifanya pia sisi.
Wacheni aongee. Wacheni aongee.
Kama hiyo ni mtindo ndio hapa si cha muda, hapa si cha Azimio.
Mpateni freedom ya kuongea. Nani ongea?
Kama ni mtindo tuta nini?
Wacha akuje. Wacha Richa akuje, wacha Richa. Let him come.
Ona watu wa media, kama hii ni mtindo, Azimio akiongea hapa tutaharibu.
Richi come. Toka, toka, toka. Nikupatie. Nikupatie. Nikupatie tu, haina shida, unajua.
Huyu ako na right yake ya kunini.
Acha ongee.
Wacha ongea.
Hata wewe utaongea.
Ongea, Richi ongea. No, wacha Richi ongee.
Nani uongea? Wewe chukua uongee.
Oi, oi,
Wewe chukua hiyo ongea.
Richi, nakuheshimu.